Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika darasa yetu katika kitabu chetu, kitabu kikubwa cha Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, ikiwa leo nimepewa nafasi kama hii kwa ajili ya kutabaruku na mimi ili kupata nadhara zao na baraka zao, ikiwa mbele ya Sayyid Ahmad Sayyid Muhammad Badawi na mzee wangu Sheikh Abu Alama Sayyid Abu Alama na Al-Habib Sayyid Mudhhir na mwenyewe Sayyid Arif, ili tupate na sisi tupate nadhara zao inshallah taala na baraka zao.
Sallallahu alaihi
Kitabu hiki ni kitabu kikubwa sana, ni kitabu ambacho kwamba Al-Adhkar cha Imamu Nawawi ni katika kitabu ambacho kilikubaliwa sana na baadhi ya maulama wakakisifu sana kitabu kama hiki. Mmoja ni Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake alipokuwa akifasiri aya ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, asema wa min ahsani alkutubi almuallafa fi dhikri, katika vitabu vizuri vilivyotungwa kwa masala ya dhikri ni kitabu al-Adhkar lilimam an-Nawawi. Hiki kitabu cha Imam an-Nawawi kwa hiyo kinaitwa Al-Adhkar. Kisha akasema pia idara washtari al-adhkar, uza nyumba lakini uwe na adhkar, kuonyesha umuhimu wa hiki kitabu, faida yake na baraka kile ambacho kimebeba na ukubwa wake. Yani afadhali ukose nyumba ulale nje, lakini kwenye kwapa lako kuna kitabu kinaitwa Al-Adhkar umebeba. Istilaha kubwa sana ndugu Muislamu. Kwa hiyo kitabu kama hiki alhamdulillah ndicho kitabu ambacho kinachofundishwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie baraka zake inshallah Ta'ala. Hadithi ambayo inayoendelea tukiwa katika mlango wa Babul Madhi, mlango wa kusifu. Mlango ambao tuko nayo hivi sasa ni mlango wa kusifu, kuonyesha umuhimu wa kusifu. Al-Imam an-Nawawi anatuelezea hapa umuhimu wa kusifu, na hakuna jambo la muhimu sana katika kusifu kama kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huu mlango unatufundisha kusifu, basi hakuna anayefaa kusifiwa kwa sifa mzuri, kwa sifa tamu kushinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye anayefaa kusifiwa, kwa sababu huu mlango umetuonyesha jana Al-Habib alivyotufundisha kwamba ni yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasifu maswahaba zake. Je, kumsifu yeye mtume ni itakuwa namna gani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mlango kama huu, kwa kuwa yeye ndo anaifaa kusifiwa, maswahaba walikuwa wakimsifu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na watu wake special wa kumsifu tu, maswahaba kina Hassan bin Thabit, kina Abdullah bin Rawaha, kina Ka'b bin Zuhair. Hawa ni wale wanaojulikana wanaomsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa jambo hili la kusifiwa ni jambo zuri, anapenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anamwekea Sayyidina Hassan ibn Thabit, kana wallahu li Hassan ibn Thabit mimbaran fil masjid, alikuwa akimwekea mimbar Hassan bin Thabit ndani ya msikiti. Hassan ibn Thabit akimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo ni sahihi, sahahu al-Albani. Albani amesahihisha, alhamdulillah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa Albani amesahihisha hadithi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nambari 2846 katika sahihi ya Ibn sahihi ya al-Imam Tirmidhi, hadithi sahihi, kuonyesha umuhimu wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kaitaja al-Imam Muslim katika Sahihi Muslim kwa nambari, na vile vile ametaja al-Imam Bukhari kwa nambari 3212. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa anapenda kusifiwa, watu wanapenda kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Sayyidina Umar bin Khattab anapita msikitini, anapita akamuona Sayyidina Hassan ibn Thabit yuwaimba mashairi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Hassan ibn Thabit akamwambia, ya Umar, ili jambo ambalo ninalolifanya hapa ni jambo kubwa, nilikuwa nikimuimbia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume akitoa kishali akimtuza Hassan bin Thabit, kuonyesha kwamba mambo kama haya ndugu zangu ni mambo yana asili, yana faida ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Tukiendelea na hadithi ya leo itabaruku, alafu nimwachie mwenyewe Alhabib ajamalize. Wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad akiwasifu masahaba zake, hadithi inasema uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepanda Jabal Uhud. Jabal Uhud ni jabali maarufu lipo Madina, na jabali kama hili katika sifa yake lilikuwa likimpenda Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa majabali yalikuwa yakimpenda Bwana Mtume Muhammad. Ni mlango upo katika Sahihi Muslim, Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbu. Jabali ni jabali la Uhud, ni jabali ambalo tunalipenda nalo nalipenda. Kwa hiyo majabali yakimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu wana shida na ni wagumu kushinda majabali. Hawapendi Mtume wala hawasikii raha Mtume akisifiwa. Kwa hiyo watu kama hawa nyoyo zao ni ngumu kushinda jabali. Lakini majabali yanamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bwana Mtume Muhammad siku moja amepanda jabali, yeye na masahaba zake Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman. Lile jabali likatingishika kidogo. Bwana Mtume Muhammad akazungumza na jabali, uthbut Uhud, jabali Uhud, tulia tulia, fa innama alayka nabiyyun, wewe umepandwa na Mtume Muhammad, aliyekukalia wewe ni mtume, tulia.
Sallallahu.
Wa Siddiq, na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, wa shahidan, Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman ibn Affan. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad, hii hadithi inatufundisha umuhimu wa kusifu. Kumbe Bwana Mtume Muhammad ni mmoja aliyokuwa akiwasifu masahaba zake tena kwenye jabali. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi nyingine ambayo inatufundisha umuhimu wa kusifu, Bwana Mtume Muhammad anasema dakhaltul janna, nimeingia peponi. Faraaitu qasran, nikaona jumba kubwa katika pepo. Bwana Mtume sema nilipoingia peponi niliona jumba kubwa. Fakultu liman hadha, nikasema hili jamani jumba ni la nani jumba kubwa hili? Qalu, Bwana Mtume akaambiwa li Umara, hilo jumba ni la nani? Ni Sayyidina Umar. Angalia utukufu aliopata Sayyidina Umar, utukufu wa Sayyidina Umar. Yuko bado yuko duniani, lakini Bwana Mtume anaonyesha jumba lake wapi? Peponi. Hao ndio masahaba bana waliofanya kazi kubwa. Ndio pale Qur'an inasema radhiyallahu anhum waradhu anhu. Hao walipata radhi wakiwa duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayuauliza liman hadha, hili jumba kubwa hili ambalo linang'ara ni la nani? Qalu, akaambiwa li Umar, ni la Sayyidina Umar. Fa aradtu an adkhulahu, Sayyidina Muhammad asema nikataka kuingia na mimi mle ndani kwenye hilo jumba. Fadhakartu ghairataka. Hii hadithi Bwana Mtume anamsumbulia Sayyidina Umar, yani yupo mbele ya Sayyidina Umar anamsifu, anamwambia na mimi Sayyidina Umar nikataka kuingia mle ndani kwenye ile nyumba, lakini asema fadhakartu ghairataka, nikakumbuka wivu wako Sayyidina Umar, itakuwaje nikiingia Sayyidina Umar atakuwaje? Fakala Umar, Sayyidina Umar akasemaje? Bi abi wa ummi ya Rasulullah, nakupakomboa yani na kutoa fidia kwa babangu na mamangu, ewe Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, alaika agharu, hivi ya Rasulullah nikufanyia wivu wewe mimi ungeliingia ya Rasulullah. Masahaba walivyokuwa na roho safi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lao si Bwana Mtume hiyo pepo hawangeipata.
Sallallahu
Lao si Bwana Mtume Muhammad hiyo pepo yenyewe hawangaliipata. Kwa hiyo kupitia kwa Mtume Muhammad, kumnusuru kwa Bwana Mtume Muhammad, wakaipata pepo wakiwa wapo bado wapo wapi?
sallallahu
Wapo katika dunia.
sallallahu alaihi wasallam.
Saidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, nikufanyie wivu wewe ya Rasulullah, ungaliingia. Wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad anamwambia, ya Umar, ewe Umar, ma laqiyaka shaitanu, hafuati shaitani salakan fajjan, yani shaitani hafuati ile njia wewe ambayo unafanyaje unatembea, ile njia ambayo Saidina Umar ayuakanyaga kutembea, basi asema shaitani hawezi kufuata njia kama hiyo, illa salaka fajjan ghaira fajik, ila shaitani lazima atafuata njia isiyokuwa njia yako. Katika ushujaa aliokuwa nao Saidina Umar ibn Khattab na uchamungu aliokuwa nao Saidina Umar ibn Khattab, ilikuwa shaitani akimkimbia, yani hawezi ile njia Saidina Umar yuwafuata, shaitani anafanyaje? Yuwakona njia nyingine. Sisi leo mashaitani ndio marafiki zetu bwana. Tunakaa na wao mashallah, na pengine wakituondoka si kwamba anatukimbia kwa kuwa ni wacha Mungu, kwamba yale makosa yetu na yale madhambi yetu tumezidi kumshinda yeye. Asema hapa sasa nyinyi salala, hata mimi sijafika hapo. Lakini Saidina Umar ibn al-Khattab alikuwa ni katika mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akampa kipawa kwamba sheitani hawezi kufuata njia anayoifuata Saidina Umar ibn al-Khattab. Hadithi nyingine, wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inaunganisha ile hadithi ya jana aliyoisoma Al-Habib. Bwana Mtume Muhammad amekaa kwenye kisima pale, akaja mtu akagonga akagota mlango, akaambiwa ni nani? Akaambiwa ni Saidina Abu Bakar. Akaambiwa mpe ruhusa aingie, wa abshiruhu bil janna. Sasa hadithi ile ile na leo anakuja mwingine, wa fil hadithi al-akhar, hadithi nyingine asemaje? Iftah li Uthman, alisema mfungulieni Uthman. Aliyekuja ni nani sasa? Saidina Uthman. Saidina Uthman naye pia akaja kugota mlango kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akatoa oda, amri, akasema iftah li Uthmana, mfungulieni Saidina Uthmani, wabashiruhu bil janna, mpeni bishara ya peponi. Watu walikuwa katika dunia lakini wanapewa bishara ya wapi? Ya kuingia peponi, ndugu zangu Waislamu. Wa fil hadithi al-akhar, na hadithi nyingine, qala li Ali, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali naye Bwana Mtume Muhammad alimsifu akamwambia nini? Anta minni wa ana minka ya Ali, wewe ni katika, wewe ni mimi na mimi ni wewe, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Yani kwa Sayyidina Ali na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa walikuwa ni watu wakarimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Sayyidina Muhammad ndiye mji wa elimu, lakini mlango ni nani? Ni Sayyidina Ali karramallahu wajha. Kwa hiyo anta minni wa ana minka, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Na hapa kuna kisa kimoja nikikumbuka cha kufurahisha, alafu nimwachie Alhabibi amalize. Kuna majuha wawili walikuwa wanapendana sana. Majuha wawili walikuwa wanapendana. Sasa katika mahaba yao, yule juha mmoja alikuwa amevaa ukufu wa dhahabu. Sawa sawa. Sasa wakalala, walipolala sasa ule juha mwenzake akamtoa ule ukufu akavaa yeye. Basi alipoamka ule jamaa akijiangalia ukufu hana. Basi jamaa akimwangalia mwenzake ukufu na yule, akamwamsha, ndugu yangu, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Wewe ni mimi, mimi ni wewe bwana, mbona tunabadilika bwana? Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hadithi ya mwisho inshallah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali bado, amma tardha an takuna minni Ewe Sayyidina Ali, huridhiki baba antakuna minni, kuwa katika mimi, bimanzilati Haruna min Musa, kuwa mfano wa daraja aliyoipata Haruna kwa nani? Kwa Musa. Hapa Sayyidina Ali wakati Bwana Mtume Muhammad alipotoka kwenda katika vita vya Tabuk, katika vita vya Tabuk Sayyidina Ali hakuchukuliwa. Bwana Mtume alimwachia achunge nyumba. Sayyidina Ali kidogo likamkera hilo, ya Rasulullah, mbona waniacha mimi na watoto na wanawake bwana, na mimi ni shujaa ya Rasulullah. Likamtia dhiki lile. Bwana Mtume ndio akampumbaza akamwambia, ya Ali, amma tardha antakuna minni bimanzilati Haruna min Musa, huridhiki baba kwamba nililokufanyia ni kama Musa aliyofanyia nani? Aliyomfanyia Sayyidina Ali, Sayyidina Harun. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe elimu zao, atupatie nafahati zao. Hapa nimetabaruku kwa amri ya Al-Habib, ninaregesha majali kwa mwenyewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man walah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Amin.
Amma ba'd, baada kumsikia al-ustadh ad-da'i Sheikh Muhammad kusoma na utabaruku katika darsa kama hii, na leo ni siku ya kumaliza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tumalizike kwa kheri inshallah taala, na tusifike mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi moja aliyoipitia ni ile hadithi ya Uhud, na akatuambia kuwa Uhud ilikuwa ikimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikaja katika hadithi Mtume asema Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni jabali.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akusema Uhudun yuhibbuna, na akasema angalisema Uhudun yuhibbuna, wenye kutafsiri wenye balagha na nini wakalisema wale walioko karibu ya Uhud, wale walioko Madina, wasali alqarya, manake na wale wenye kuishi pale. Lakini Mtume asema Uhudun jabal, kwanza akalithibitisha na sifa ya jabali. Leo ile jabali ile haina tafsiri nyingine. Wengine wale wenye kukwambia maana yake ni wale walio karibu pale, ni wale wa Madina. Jabalu kwanza ni jabali, kisha ile jabali yuhibbuna. Sasa ikiwa jabali ampenda Mtume, je, wewe moyo wako kwa Mtume uko wapi? Wampenda vipi Mtume wewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Katika Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwasifu masahaba zake ni alipomwambia Sayyidina Bilal, sami'tu daffana alayka, nimesikia mgongo wa viatu vako, nimesikia mgongo wa viatu vako. Amesikia wapi? Alipokwenda Mi'raj. Mtume alipokwenda Mi'raj, alipopita peponi alisikia sati le miguu ya viatu ndani ya pepo. Akaulizwa, nani ameingia peponi saa hizi? Bado hisabu bado. Akaambiwa Sayyidina Bilal yuko peponi, yuko duniani huku yuko peponi. Ndio kuna watu arwahuhum fi dunya, ajsaduhum fi dunya wa arwahuhum fi sama, ili vile vao viko katika dunia lakini roho zao ziko. Akaambia Bilali kuwa mmesikia mgongo wa viatu vako peponi. Aliporudi Mtume likawa la mkera lile, mbona nimesikia Bilali? Akampata Sayyidina Bilali akamuuliza, ya Bilali, kwani umesikia no amali gani kubwa ya kufanya mpaka wewe bado uko duniani na huku uko peponi? Sayyidina Bilal akamwambia, sitawadhi udhu wowote ila naswali raka mbili. Kwa ajili ya zile raka mbili ninazoswali za udhu ndio ukanisikia niko peponi kule. Wa fil hadithi al-akhar qala li Ubay ibn Ka'b, na katika hadithi nyingine Mtume alimwambia Ubay ibn Ka'b, liyahnaka al-ilmu Ya Abal Mundhir, ilmu ikukundukie ewe Abal Mundhir. Ampatahnia kwa ilmu, anake una ilmu naye ni pale alipomuuliza ni aya gani kubwa zaidi katika Qur'an, a'dhamu ayatin fil Qur'an, alimuuliza Aba Mundhir akamwambia ni Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayy, hiyo ndio a'dhamu ayatin fil Qur'an.
Hayyul qayyum.
Alipomjibisha hivyo Mtume akamwambia tahnia, nakupa tahnia wewe na ilmu wewe. Wa fil hadithi al-akhar qala li Abdullah bin Salam anta ala al-islami hatta tamuta.
Allah.
Na katika hadithi nyingine alimwambia Abdullah bin Salam, wewe utakuwa ni Muislamu, utakuwa kwenye Uislamu mpaka ufe. Shahada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alijua vipi kwa atakuwa katika Uislamu mpaka afe? Mpaka tukubali Mtume alikuwa ajua mambo mengine ambayo kwamba sisi hatuyajui.
طيب.
Vitu vyote alivyovishiria Mtume vilikuwa vile vile.
Allah.
Ndio pale Imam al-Busiri kwamba wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam, kuna mambo mengine huwezi kumwambia.
Ilmu Allahi.
Mimi siwezi kuambia wewe wala wewe huwezi kuniambia mimi. Sijui mimi leo usiku taingiliwa vipi, kesho asubuhi nitapambaukiwa vipi. Ni Muislamu si Muislamu, waliyadhu billahi. Mwenyezi Mungu atuthubutishe katika imani.
Amin.
Lakini Mtume alikuwa ashamuona mtu mpaka mwisho wa umri wake, huyu ataingia peponi, huyu ataingia motoni.
Allah.
Sasa akaambia wewe utakuwa katika Uislamu mpaka ufe. Wa fi hadithi al-akhar qala lil-ansari, na katika hadithi nyingine Mtume alimwambia ule muansari, dhahika Allahu azza wa jalla au ajiba min fi'alikuma, Mwenyezi Mungu amecheka, amefurahi au amestaajabu na amali zenu nyinyi wawili. Na vote ni visa maarufu, lakini kwa kupitia tu, hiyo ni ule Mtume alipojiliwa na mgeni hakuna kitu, akatuma watu wake nyumbani wote katika majumba yake, kukakosekana chakula. Nyumba za Mtume zote tisia hazina chakula, sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu
Mimi na wewe nyumba yako nyumba zetu tukitopika mara tatu ndo hatuna chakula. Yeye hakuna kabisa. Akauliza, kumekuja mgeni, mayudhifu, nani atakwenda kumwandaa, nani atamchukua mgeni? Ule asema ishara ya Mtume hafikiri nayo wala sina, ana ya Rasulullah.
sallallahu alaihi
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mgeni wa Mtume huyo bwana, si machezo.
Allah.
Mimi ya Rasulullah. Akamchukua ule mgeni akaenda naye mpaka nyumbani. Ikifika mke wake, kuna mgeni wa Mtume. Kuja na mgeni hakuna kitu, wewe wajua wewe mlipotoka hakuna chochote, lakini ni wa Mtume huyo,
Allahumma
sallallahu alaihi
hata kama hakuna lakini ni wa Mtume.
salli wa sallim alayhi. Tume
Basi kuna kitu kidogo tumewekea
watoto.
wasallam.
watoto wetu, sasa tufanye nini? Akaambia walaze watoto, waache walale wasile, lakini mgeni wa Mtume asikose chakula.
Allahu akbar.
Mgeni hatakula peke yake, tufanye vipi? Akaambia wewe lete, kazi nyingine juu langu. Katukuliwa kile chakula kidogo kikaletwa. Wakati wa zamani zile
Hivi
za vikopo si twaita
Kibatari
Kibatari.
kibatali.
vibatali, Vibatali kwetu ni chakula.
chakula hiyo, wengine huko wanaita koroboi, na koroboi kwetu ndizi.
Koroboi, Aka zile za zamani akaambia wewe ukileta chakula pale sisi tutakaa pamoja, kwa ajili mgeni hatakubali kula peke yake bila mwenyeji wake. Ukileta ile chakula ipige ile taa ianguke, izimike, tuegiza, kisha tutaanza kula. Ile tukianza kula mimi nitamwachia yeye ale. Ngala watu wafanya hila katika kutoa, sisi twafanya hila katika kupokea
Kuzuia au kuzuia.
au kuzuia. Haufanya hila katika kutoa. Mke akafanya hivyo, kumbe huku afanywa na habari apatiwa Mtume, ule sahaba wako afanya hili hili hili, ayuaja kwa Mtume na mgeni wake, amwona Mtume yuwafurahi,
Sallallahu.
Allah.
acheka na yeye. Hebu fikiria wewe Mtume acheke na wewe tu, akufungulie meno yake, akuoneshe uso wake wa furaha. Wataka nini zaidi ya hilo katika dunia wewe?
Subhanallah.
Mtume akaambia, Mwenyezi Mungu amestaajabu, si mimi tu, Mungu aliyoko kwenye arshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amecheka na amestaajabu na kitendo chenu. Amsifu huyu Wa fil hadithi al-akhari qala lil-ansari Lilansari, aliwaambia maansari, antum min ahabbi nasi ilayya, nyinyi ndio watu nawapenda zaidi.
Allah.
Mtume alikuwa akiwapenda sana maansari sana, daraja ya mwisho, na maansari nao walikuwa wakimpenda sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna kiwango cha mahaba kikubwa kiliopatikana kama masahaba wa Mtume kumpenda Mtume na maansari kumpenda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa nini wasimpende Mtume na Mtume amewajilia wao sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipotokea baadhi ya ghazawati, kukapatikana mali mingi, kukagawanyiwa watu, Makoreishi wingi wakapewa, maansari wasipewe kitu. Wale vijana vijana kidogo wakaanza kuzungumza, jamaa, sisi ndo kazi yote, mali hupeana wao wao kwa wao, mali hugawanyana wao kwa wao. Mazungumzo yale akamfikia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowafikia akawaita maansari yote, kwa nini kuna maneno yamenifikia kwa nyinyi wasema hivi hivi? Naam ya Rasulullah, tumesema suyufuna taqturu min dimaihim wa amwaluna turaddu alaihim, sisi panga zetu bado zinao damu zao hao walokufukuza. Leo hao hao ndio wewe wawapa mali yao yetu ambapo kwamba tumeyapata ni ghanima, kwa nini usitupatie sisi? Walikuwa ni wakweli, walikuwa ni wakweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kitu kimoja, ama tarlauna an yarjia annasu bishiyahi walba'iri ila rihalihim watarjiuna birasulillahi ila rihalihim.
Allah
Je, hamuko radhi watu wachukue ngamia, mbuzi, ng'ombe wende nao, nyinyi mumchukue Mtume?
Allah Allah Allah
Kuna zaidi ya Mtume? Wao watakwenda, nyinyi mwenda na Mtume, na mimi kama nilitaka ningalirudi Maka pia naweza, lakini mimi niko na nyinyi.
Allahumma salli sallam. Allahumma salli
Wakalia mpaka kila mmoja ikaonekana ndevu zao za teremka maji kwa kilio, kwa furaha ya kuwa Mtume hawaachi, wako na wao.
Allah
Ndio Mtume akawa maansari wawapenda sana sana sana, daraja ya mwisho. Wa fil hadithi al-akhari, na katika hadithi nyingine, qala li Ashajji Abdul Qaisi inna fika khaslataini, wono mambo mawili, yuhibbuhum Allahu ta'ala wa rasuluhu, ayapenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, alhilmu wal anatu,
Allah
sallam.
hilmi na utaratibu, upole. Mambo haya mawili Mwenyezi Mungu ayapenda. Hizi hadithi zote kwa ufupi ni kufahamisha kuwa unaweza kumsifu mtu, lakini kwa sharti zile tulizozieleza jana, hatutozirejelea tena.
yeah.
Kisha Alimamu Nawawi akasema, wa kullu hadhihi alahadith allati ashartu ilaiha fi sahihi mashuhura, na hadithi zote ambazo kwamba hizi nimezishiria ni zajulikana. Falihadha, na kwa ajili ya hili, lam udhifaha, sikuzitegemeza, maanake sikusema rawahu fulani wala rawahu fulani, amezitaja tu, si kawaida yake. Kawaida yake akitaja hadithi utaja amepokea imamu fulani, amepokea nani, rawaina fi sahihi, rawaina fi sunani. Hapa hakutaja, amezitaja hivi tu kwa ajili ni maarufu zajulikana, na mwenye kuzipinga hizi basi yeye hayumo. Wanadhairu ma dhakarnahu, na chowezi, manake mfano wa zile ambazo kwamba tumezitaja, fi madhihi, katika kusifu kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fil wajhi, mbele kwenye uso, kathiratun, ni nyingi. Wa amma madhu sahabati, ama kusifu masahaba, watabiina na tabiina, faman ba'dahum, walioko baada yao, min alulamai, kutokana na wanazuoni, wal a'immati, na maimamu, alladhina yuqtada bihim, ambao kwamba hufuatwa, radiyallahu anhum ajma'ina, fa aktharu, ni nyingi zaidi, min an tuhsara, kuliko kudhibitiwa. Wallahu alamu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Hizi ni baadhi tu, ama zingine ni kama tulivyomsikia hapa Ustadh Muhammad kusoma, watu walimsifu Mtume, na Sayyid al-Walid alikuwa akasema hakuna sahaba ila amemsifu Mtume, hakuna sahaba yoyote ila amemsifu.
Allahumma salli
Utakuwa vipi sahaba usimsifu Mtume? Oh, sahaba uko wapi?
Hakuna sahaba yote ima amemsifu kwa shairi, ima akamemsifu kwa nathri, ima amemsifu kwa shairi au kwa lakini hakuna sahaba ila amemsifu Mtume, na
Mtume Muhammad
Sallallahu
hakuna Muislamu yoyote ila lazima amsifu Mtume.
alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi.
alayhi wa alihi
Muislamu yoyote madamu umesema la ilaha illallah lazima utamsifu Mtume, na kama hutaki kumsifu Mtume usiswali. Manake ukiswali usema salamu alayka, ushamsifu. Allahumma salli ala Muhammadin sirata alladhina an'amta alaihim, ushamsifu.
Asifu
Kwa hivyo huu hatuna njia ya kukimbia kumsifu Mtume, lakini masahaba waliongoza katika msufu.
Sifu.
Ibn Sayyid an-Nas ana kitabu hasa Minahul Midah cha kueleza masahaba waliomsifu Mtume kwa
Allah
Allahumma salli.
mashairi. Qala Abu Hamid al-Ghazali fi akhir kitabi zakati min al-Ihya'i, al-Imam al-Ghazali amesema katika kitabu Zakati mwisho katika chuo cha Ihya Ulumiddini, idha tasaddaqa insanu bisadaqatin, mtu akitoa sadaka, ima sadaka hii ni ya sunna au ni sadaka ya zaka ya faradhi, lakini hasa hapa yaonekana ni sunna. Mtu amekusaidia, amekupa sadaka, fayambaghi lilakhidhi minhu an yandhura, yule mwenye kuchukua sadaka atakaangalie kwanza, amwangalie yule alompatia ile sadaka. Fa in kana dafi'u, akiwa yule alotoa sadaka kumpatia yule fukara, mimma yuhibbu shukra, ni katika wale ambao kwamba wapenda kushukuriwa, alaiha, juu ya hiyo sadaka. Manake akisha kukupatia lazima umshukuru, ukitomshukuru mwakani hupati.
Ndio.
Wanashraha, na apenda kutangaza. Fayambaghi lilakhidhi an yukhfiyaha, yataka ule alochukua ile sadaka, ile shukurani au ile sadaka afanye nini? Aifiche. Lianna qadaa haqihi alla yansurahu ala dhulmi wa talabuhu ashukra dhulmun.
Allah.
Allah
Ukimuona ule alokupa ataka kusifiwa, sasa wewe fanya kinyume, usimsifu.
Utakosa. Tena.
Sasa nakwambia ule mwenye kukupa ukimwona, huyu amenipa ataka ni msifu, ndio simsifu.
Msifu.
Upate tena.
Kwa ajili gani? Nakwambia sababu ukitomsifu, kwa ajili ile yeye kupenda dhulma, kupenda kusifiwa ni dhulma, manake aipoteze ile sadaka yake, na wewe ukimsifu umemsaidia katika dhulma yake, umemkoseshea thawabu zake.
Allah
Lakini kuna watu siku ya Kiyama, ametaja Alimamu Al-Ghazali katika Minhajul Abidina, watu watakuja na sadaka nyingi nini, ya Rabbi nimetoa hiki. Kama naam, umetoa, lakini umetoa watu waseme kuwa umetoa, ishasemwa, huna malipo yote hapa, malipo yako ni sasa.
Umetoa
Usimsaidie mtu katika dhulma. Ukimwona mtu alokupatia apenda kusifiwa, basi ndio simsifu.
Kabisa.
Simsifu kabisa. Sasa ukitomsifu jitayarishe
kosa,
Kukosa.
kukosa. Sasa hapa kuna mawili ya pigana hapa, ima ukubali hili au ukubali hili.
Tamsifu alafu tuta istighfari bwana.
Sasa
Tumgomboe.
wa in alima, sasa huyu alopewa akijua min halihi, kutokana na hali yule alompatia, annahu la yuhibbu shukra, hapendi kushukuriwa, na hapendi kweli. Hapa lazima tufahamu, na hapendi.
kweli
Kuna mtu hudhihirisha hapendi, kumbe ndio anapenda.
anapenda
Usimtaje, ndio ataka kutajwa hoyo.
Haya.
Ile kwa usimtaje, akikupa tu imekwisha.
Usiseme.
Usiseme, useme
Pendi mimi.
sipendi, lakini hapendi kabisa kushukuriwa. Wala yaksiduhu, wala hakusudiwi kushukuriwa. Fayambaghi an yashkurahu.
Tayib.
Sasa hapo ndo itaikana amshukuru. Wayudhhira sadakatahu, na ile sadaka idhihirishe, mimi hii nimepewa na mtu fulani, lakini akijua
Hapendi.
kwamba yule apende.
hapendi. Ikiwa ajua apenda, hata usidhihirishe ile sadaka wala usimtaje kabisa.
Na haya ni masala magumu, eh? Mwenyezi Mungu atusaidie. Qala Sufyanu Thauri rahimahullahu, man arafa nafsahu lam yadhurrahu madhu nnasi, mwenye kuijua nafsi yake sifa za watu hazimshtui.
طيب.
Ukimwona mtu shtuka na sifa za watu babaika, basi hajaijua nafsi yake. Lakini aijue nafsi yake, na mwenye kuijua nafsi yake ni yupe? Ni yule ambaye kwamba hata hajali, umsifu, umtukane, umtaje, usikwake yote ni sawa. Sio ukifanya ile hata ukamsifu sifa 100, yeye kwake habadiliki. Ukamtukana matukano 100, yeye kwake, kwa ajili yeye mwenyewe ajijua. Usijidanganye mwenyewe. Hakuna mtu mbaya kama ule mwenye
Vijana.
Janga.
kujihadaa mwenyewe.
طيب طيب طيب
Ule mtu mwenyewe akaona mimi simo, lakini mtu akakuita alim na wewe si alim, na wewe ukakubali kwa ni alim.
Toka shabu.
Al-allama, al-fahama, al-bahar, waliyu min awliya illah, qutbul aqtab, na wewe uko tu hapa cheka tu nani naye, wewe ni dhalim nafsi yako. Kwa hivyo mtu mwenye hakika ni ule mwenye kuijua nafsi yake. Mimi najua niko hapa, hata mtu anavye kitu fulani mimi si babaiki. Waqala Abu Hamid Al-Ghazali baada an dhakara ma sabaka fi awwali alkitabi, baada ya kutaja yaliyotangulia katika awali kitabi, fadaqaiqu hadhihi almaani, basi undani wa maana haya, manake hivi ni vitu vya undani, hivi ni vitu vya moyo, hivi ni vitu huvipati mpaka kwenye vitabu vao.
طيب.
Vitu kama hivi huvipati mpaka kwenye vitabu vao, wajua wao sio vitabu vao, watafute nani au kina wao. Yambaghi an yalhadhaha man yurai qalbahu, yatakana waziangalie na kuzipeleleza yule mwenye kuuchunga moyo wake. Haya ni masala ya kalbi, ni masala ya moyo. Mtu kughurika na kutoghurika ni moyo. Sasa haya si masala ya madhahiri. Madhahiri yaweza kuwa madhahiri 100, lakini mtu hata hashtuki. Leo wangapi utaona ufanyiwa madhahiri makubwa, lakini mwenyewe kumbe hata habari hana. Na wengine hudharauliwa daraja ya mwisho, lakini hata habari hawana. Fa inna a'mala aljawarihi ma'a ihmali hadhihi ad-daqa'iqi dhuhkatun lishaitani likathrati at-ta'bi wa qillati an-naf'i, kwa kuwa amali za viungo, yale unayoyafanya kwa viungo vyako, lakini kumbe moyo ni mwingine. Moyo umefanya ihmal, umetokomeza, basi wewe wamfanya sheitani akufurahikie, manake wataabika na huna malipo yote. Sasa sheitani hufurahi na wewe hukucheka tu, hukucheka kwa ajili taabu yako ni nyingi, manufaa yako ni kidogo.
ماشي.
Wa mithlu hadha alilmi huwa alladhi yuqalu inna ta'alluma mas'alatin minhu afdalu min ibadati sanati. Na ilmu hizi ndo watu wakafika wakati wakakwambia kuwa kujifundisha masala mamoja ni bora kuliko kuabudu mwaka mzima.
طيب طيب طيب.
Hizi ndo ilmu zinazokusudiwa. Akasema, hivi kweli nikija katika darasa nikasoma arkanul islami khamsatun, ashhadu an la ilaha shahadatu an mpaka mwisho, kweli yashinda mtu aloswali mwaka mzima?
نكمل.
Naam, ziko, lakini ukizithubutisha na ilmu hizi, ukaithubutisha na ilmu, uweze ukafanya amali mwaka mzima hakuna natija, kwa ajili moyo bado. Sawa. Idh bihadha alilm tahya ibadatu lumri, kwani kwa ilmu hii ibada ya umri yahuika. Wa biljahli bihi, na kutoyajua, tamutu ibadatu lumri, si sana ibadatu umri mzima. Ukitoyajua haya itakufa, watataatalu, na itaatilika. Wabillahi tawfiqu, na kwa Mwenyezi Mungu kunao kuwafikiwa insha Allah. Haya ni kwa uchache na kwa ufupi tunaoyaeleza, lakini tumekoma pahali pazuri, pahali pa moyo.
Allah.
Kila mmoja sasa ajiulize moyo wake, je, mimi na Mungu tuko vipi? Khalas.
Bali insanu ala nafsihi, hata ukajiona namna gani. Na mimi na wewe kila mmoja ajijua. Mimi najijua ni nani. Hata ukaniita jambo majina fulani, majina mia ukaniita, kimi mwenyewe najijua na wewe mwenyewe wajijua. Sasa uko radhi hivyo ulivyokuweko? Leo kama Mungu leo atakuita, uko radhi kuonana na moyo wako ni namna hiyo? Na amali zetu tunazozifanya ni hizi za ria na kujionesha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya pahali kama hapa, na kwa baraka ya watu walopita sehemu kama hii, na kwa baraka ya ulamai walokaa sehemu kama hizi, na kwa baraka tuliowakusudia wote, ya Rabbi twakuomba ututengeze nyoyo zetu.
Amin.
Ya Rabbi twakuomba utuangalie nyoyo zetu. Ya Rabbi twakuomba kwa dua zinaombwa na watu wema, ala yallah binadhra min alaini rahima tudawi kulla ma bi min amradin saqima. Ala yallah binadhra min alaini rahima tudawi kulla ma bi min amradin saqima. Ala yallah binadhra min alaini rahima tudawi kulla ma bi min amradin saqima. Qad ista'antuka rabbi ala mudawati qalbi wa halli uqdati karbi fanzur ila alghammi yanjal.
غمي ينجل يا الله ربي على مدى قلبي
Qad ista'antuka rabbi ala mudawati qalbi wa halli uqdati karbi fanzur ila alghammi yanjal.
كربي غمي ينجل يا رب
Qad ista'antuka rabbi ala mudawati qalbi wa halli uqdati karbi fanzur ila alghammi yanjal.
قلبي ينجل
Wahfadh alqalba an yulimma bihi ash-shaytan wan-nafs wal-hawa wad-daniya.
يلم به الشيطان والهوى يا
Wahfadh alqalb an yulimma bihi ash-shaytan wan-nafs wal-hawa wad-daniya.
والهوى والدنيا.
Wahfadh alqalb an yulimma bihi ash-shaytan wan-nafs wal-hawa wad-daniya.
آمين آمين. والهوى والدنيا يا رب.
Mwenyezi Mungu atupe kila baraka, na tuliohudhuriwa hapa wakubwa zetu, mashekhe zetu, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Ndugu yetu Muhammad Kusoma tumetoka naye na miaka tuhudhuri na yetu, tukiongozwa na mzee wangu hapa Alhabib Said Muhsin Ali Al-Aidarus Abu Allama, Mwenyezi Mungu naye ampe afya na siha. Na nikawaona ndugu zangu, wajomba zangu, maami zangu Said Mashhur na Said Muhammad wamekuja kuhudhuria hii darasa na kutupa nguvu sisi wadogo wao, ndio lengo lao, na kutupa nadhara sisi wadogo wao. Mwenyezi Mungu nao ape kila la kheri. Pia nimshukuru habibi wangu na mwalimu wangu Alhabib Said Mudhhiruddin, Mwenyezi Mungu atubakishie tupate nafha zake na baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Tuko na ndugu yetu pia jifitafita Sheikh Omar. Omar wapi? Upo?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanzo
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuna wingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa ambazo yeye mwenyewe amejisifu, na sisi tunatumia njia hiyo hiyo kwamba tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa hizo na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jalla jalaluhu.
Tuna furaha kubwa Mwenyezi Mungu kutuafikia kwanza kutudirikiza tukauwahi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni ghanima kubwa tumeipata, bora Mwenyezi Mungu ametukubalia haya tuliyofanya kheri ndani ya mwezi huu, na kama na ndio ilivyo, na kuna mengine tunafanya ya makosa ndani ya mwezi huu, basi Mwenyezi Mungu pia ilipokuwa huu ni mwezi wa ghufrani atuchanganye na makosa haya atufutie. Kubwa namshukuru shekhe wangu mimi, sasa mimi shekhe wake, lakini mimi ndo shekhe wangu, sababu mtoto wa shekhe huwa ni shekhe, babake ni shekhe wangu na yeye ni shekhe wangu. Kwa hivyo kwa kweli mambo yamegeuka sasa hivi. Hawa wanaokuja kwenye darasa hili wao ndio wanatupambia hili darasa, wao ndio wanatupambia hili darasa letu likawa zuri, likawa ndio linatangaa zaidi ulimwenguni, ingawa muasisina wao ndio wameshika vile vile bendera yao, wala hakuna atakayeweza kuiangusha bendera hii. Kwa hivyo tunashukuru wote, tokea mzee wetu alikuja mwanzo Alhabib Al-Allama Said Ahmad ibn Habib Ahmad Badawi Jamalul Layl hafidhahullah wa raahu. Kisha kaja Ad-Daiya Al-Ustadh Sheikh Said bin Ali bin Hassan, na pia alikuwa akija Sheikh wetu Al-Ustadh Al-Sayyid Said Saleh Sheikh Ibn Hassan ibn Al-Alim Al-Allama Said Muhammad ibn Hassan Jamalul Layl. Lakini sasa karibu mwaka wa pili kama si watatu huu tumemkosa kwa sababu ya hali yake. Kwa hivyo tutatia dua ya Mwenyezi Mungu ampe shifa, na sote tuna wagonjwa majumbani mwetu, wengine wako hospitali, wengine wako safarini, na sisi wenyewe humu ndani pia tuna magonjwa yetu, kuna magonjwa ya hisi na maanawi. Yote haya Mwenyezi Mungu tunamuomba tusafishe, atupe shifa, ili tukikutana naye tusiwe na magonjwa hayo ndani ya miili yetu. Tukikutana naye Mwenyezi Mungu tuwe safi kwa fadhila zake na rehema zake. Kwa hivyo tunakushukuruni nyote mliokuwa pamoja naye Al-Ustadh Arif. Kwanza ni mzee wetu Said Muhsin bin Ali Al-Idarusi maarufu Bualama, ifuatana na Ustadh Muhammad Kusoma na ndugu yetu Omar bin Ali Almarisi, sijui tumemwacha mtu, na wageni nyote mliokuja kutoka bara nyote. Kitaja majina itakuwa tabu, tutakuja kumsahau mtu alafu anambia mbona kunitaja mimi. Kwa hivyo nyote pamoja na ndugu zangu, watoto wangu wamekuja, tumefurahi sana. Hii ndio inaitwa katika sila turahimi, pia kuunganisha udugu. Pia limefurahisha sana kwamba nao wamekuja kuongezea idadi katika darasa hili. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu sote atukidhie haja zetu, atuondoshee dhiki zetu, atuondoshee magonjwa yetu, na ndugu zetu wa Palestina Mwenyezi Mungu awagomboe, awape subra. Ulimwengu mzima umenyamaza kimya, hawawezi kutoa msaada kuwasaidia, lakini Mwenyezi Mungu inshallah yuko pamoja nao, na iko siku Mwenyezi Mungu atawagomboa. Na wanazuoni wakubwa wamezungumza, mmoja ni Daktari almarhum Dr. Muhammad bin Said Al-Buti rahimahullah ta'ala, asema ana yakini hasa, hana wasiwasi, ana yakini hasa kwamba iko siku hawa hawa wa Palestina wanapigania haki yao wataipata, na kwamba wako kwenye haki. Sasa wale wakubwa Waislamu maarufu tunaweza kuwataja majina yao, wakasema kwamba ile ni fitna tu, na kwa Mungu pia ataenda kusema maneno haya kwamba ile ni fitna, sio hapa duniani tu. Mtu akae tayari, akisema akifanya kitendo, ajue ataenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah Taala kwa baraka darasa mbili hizi na ndani msikitini huu, msikiti Gofu, msikiti huu ambao una siri kubwa, usimtizame anayeswalisha wala anayesomesha darasa. Msikiti una siri nzito ndani yake. Wameitwa watu kwamba walikuwa na haja zao kwamba wewe njoo tu pale msikitini, ingia tu. Kisha kuingia basi, hata kama umeomba hujaomba, na kweli mambo yao yakitengea.
Allah
Umefahamu? Kwa hivyo nyinyi mliotoka mbali, chukueni bishara hiyo. Sio nasema mimi, chukueni bishara hiyo.
ya
Mkija hapa mkiingia msikiti Gofu kwa nia zenu, mtakuja kusema wenyewe, wala sina haja kurudisha maneno. Kweli bana, tumeona, sina haja kurudisha maneno, lakini mtakuja kuona. Na ndio maana kuna wengine wakishakuja mara moja tu, wakishakuja mara moja tu basi hawatosheki, wasema kila mwaka wanakuja na wanajikalifisha kweli kweli, tunajua hali zao, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa, Mwenyezi Mungu atawakunjulia huko kwenye majumba yao, awape riziki ziko kunjufu. Ndio kitu ambacho kinatubabisha, riziki ndio inatubabisha. Mtu atatoa sababu siwezi kutoka kwa sababu kidogo riziki yangu finyu. Sasa hawa ni watu hali zao wengine duni kabisa, wala tuseme labda ndio kwa dharau, tunasema ule ukweli. Umetoka mbali huko umekuja msikiti Gofu, na hapo wengine wako hapa mtaani wala hana habari za msikiti Gofu. Kama uko Maka pale kuna watu wasitaka kuswali waswali pale Maka, wacha mbali kuhiji, akwambia hata sikumbuki hata kuswali mimi, ndo anajisifu mwenyewe. Kwa hivyo inshallah taala tutasoma leo, kawaida tunasoma Ikhlas 11, Qul huwallahu 11 na sala za Mtume 10 kwa ajili ya hawa mabwana waliotuasisia haya mambo na wote waliokuwa wakihudhuria kwenye darasa hizi pamoja na wazee wetu na Waislamu wote. Na ilikuwa hii dua akihitimisha mkubwa wangu Said Omar, nafikiri hakuja leo bwana, Basi nitakuachia wewe Said Muhammad Badawi utahitimisha kwa Allahumma hitima. Tusomeni Qul huwallahu 11 na sala za Mtume 10.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أغفرنا من فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وما صلينا على حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ووصل اللهم ذلك ثواب ومثل ذلك ثواب إلى حضرة سيدنا حبيبنا شفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلم أجمعين، وعباد الله الصالحين، ووالدينا وأولادنا وأمامنا وأمهاتنا وأخوالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا وجدنا وجدتنا وأزواجنا أصهارنا ومحابنا وودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أحسن إلينا وأحاط به شوكة قلوبنا ومن أحسن إليه وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لمن قصدنا هذه القراءة خاصة لأجلهم وسببهم وأنت أعلم بأسمائهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار، اللهم اجعله فداء لهم من النار، اللهم اجعله فداء لهم من النار، اللهم اجعله فكاكا لهم من النار، اللهم اجعله فكاكا لهم من النار، اللهم اجعله فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أحوال يوم القيامة. اغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك، في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وعاجلا في الدين ودنيا الآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم والمعافاة من الفتن. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Darasa letu la dhuhuri leo ndio mwisho kwa mwaka huu inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe hai mwakani kuonana tena hapa hapa fi khair wa afya wa fi taati llahi wa rasulihi.
Amina ya Rabbi. Amina inshallah. Amina ya Rabbi.
Iliyobakia ni darasa la jioni inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie tufike tuhitimishe, na itakuwa ni la mwisho kwa mwaka huu mpaka mwakani panapo hai na uzima inshallah taala. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Allahumma la tamna'na min al-ilmi wal 'amali bihi bimani'in wa la taqta'na anhuma biqati'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.